Safisheni roho zenu, mle nitafanya makao. Safisheni roho zenu, mle nitafanya makao. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Nyumba ya mikono ya watu sitaingiamo hata kidogo. Nyumba ya mikono ya watu sitaingiamo hata kidogo. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Mimi ni mtakatifu, sitaingiamo rohoni chafu. Mimi ni mtakatifu, sitaingiamo roho chafu. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Roho safi, roho safi, mle nitafanya makao. Roho safi, heri wenye moyo safi, maana wao watamwona Bwana. Roho safi, humo Bwana amepata makao. Ndugu yangu, je, roho yako iko je? Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo, humo ndipo kutokako chemchem za uzima. Nyumba ya mikono ya watu Mungu hawezi akaingia, iliyojengwa kwa mikono ya watu Mungu hawezi akaishi humo, lakini katika roho safi. Mungu wetu ashukuriwe, sababu anaangalia moyo wa mwanadamu na humo anakuja kukaa. Watu wangekuwa wapi? Wenye hawana manyumba za ajabu wangekuwa wapi? Wamasikini wangekuwa wapi? Lakini Bwana anasema heri wenye moyo safi. Safisha moyo wako ili Bwana apate nafasi. Mungu atusaidie sana. Tunza moyo wako, kinga moyo wako. Usikubali vitu vya kigeni, dhambi, uchafu kuja kutawala maisha yako. Lakini roho yako iwe safi kila siku, kila saa. Ujitakase, muombe Mungu akusamehe, mwambie Roho Mtakatifu akuongoze, atawale maisha yako ili Bwana apate nafasi ndani ya moyo wako. Mungu wetu atusaidie sana. Hii ni wimbo ya wokovu namba ya 354. Mungu atubariki.